Hii ni ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara, NBC Premier League, Simba Sports Club. Kumbuka Simba ametokea Mbeya katika dimba la Sokoine wakishinda bao 1-0 dhidi ya Tanzania Prisons wa Jela Jela, wakati vijana wa Namungo wametokea kule Dodoma wakipoteza mchezo kwa magoli. Wametokea Singida katika uwanja wa Liti wakipoteza mabao 2-0 dhidi ya Singida Black Stars, wakisimama katika nafasi ya ulinzi wa kati Steven Desse Mukwala yuko pale, Pius Charles Buswita na Geoffrey Julius Lunzedaze, na mechi ya mwisho tu akishinda 1-0 dhidi ya Tanzania Prisons. Karibu sana katika dimba la KMC Mwenge, Dar es Salaam, ligi kuu ya NBC, mnyama Simba dhidi ya Namungo wa Waji wa Kusini. Wacha tuone dakika 45 za kipindi cha kwanza zitaleta matunda kwa timu gani? Ni mechi nzuri ya kuishuhudia hii, hapana shaka yoyote. Mimi ni Baraka Mpenja Mwamba Umalila, nitakuletea matangazo haya kwa dakika zote 90 za mchezo huu. Pasi moja maana kweli kweli, wacha tuone kama Desse Mukwala, Shomari Kapombe, show me the way, Shomari Kapombe, Baba Esther anafunga bao zuri kabisa baada ya kazi maridadi kabisa iliyomkuta Steven Desse Mukwala, kwamba nalea Shomari Kapombe, Baba Esther, beki huyu wa kimataifa. Tazama pasi moja matata kweli kweli ya SGR ikamkuta striker mrefu kuliko goli wa goli, kagonga mwamba ule. Second ball ikamkuta kwenye nafasi Baba Esther Shomari Kapombe akatandika msumari, bomba ikakaa ndani ya kamba. Jonathan Nahimana amekodoa macho tu, hawezi kufanya chochote. Wakati Erasto Nyoni alijaribu kucheza mpira ule, anamwekea kiba hilo. Mali ipo kwa Simba sasa, ukaenda kuokolewa na mlinzi ule, lakini mwamuzi akasema mkono ulikuwa kwenye natural position. Na hii ni moja kati ya heka heka mbali cheza Awesu, Awesu maestro attacking midfielder, angalia tani hiyo, piga pasi moja murua kweli kweli, miongoni mwa wachezaji ambao wamezaliwa kuburudisha machoni. Joshua Mtale anapambana na ficha nyeupe. Joshua Mtale anapambana bado katikati ya Joshua Mtale bado anapiga Joshua Mtale, cheza Jonathan Nahimana Fanalek. Oh! Amewezaje kupita pale Joshua Mtale? Hii inaitwa magical passing. Tazama Joshua Mtale kakusanya mwenyekiti, mtendaji, mjumbe, wote wamekwenda, akapenya na akapiga vizuri kabisa goalkeeper Jonathan Nahimana. Awesu Ali Awesu anaweka cross nzuri kabisa pale, Ali Manusra. Ilikuwa timing nzuri sana. Steven Desse Mukwala alitaka kuweka wa goli lakini ni off target. Desse Mukwala ameshaondoka pembeni sasa. Steven Desse Mukwala, nafasi nzuri. Oh, wow! Ni kama likana goli nje kule. Steven Shalewa, Jean Shalewa, attacking midfielder maestro, ameingia na bao. Moja kati ya wachezaji imara sana, lakini sifia kazi iliyofanywa na striker mrefu kuliko goli wa goli Steven Desse Mukwala kwenye nafasi. Shomari Kapombe, experience player, inamkuta kwenye nafasi Jean Shalewa anaikandamiza ndani ya wa, inajaa ndani ya wa, inajaa ndani ya wao. Fabrice Ngoma cheza pasi ndefu na anapita nayo vizuri kabisa, mali iko pale. Oh! Referee Athman anasema nini? Tazama kiba hilo, yeye na Valentin Nouma. Domayo aweka pasi moja murua kweli kweli, namkuta Hassan Kabunda. Hassan Kabunda cheza Musa Kamara Spiderman. Ilikuwa ni striking nzuri sana kwa Hassan Kabunda. Musa Kamara kadive vizuri kabisa ni post.
Dakika 45 zimekamilika uwanja wa KMC Mwenge, Dar es Salaam. Simba 2, mabao yakifungwa na Shomari Kapombe na Jean Charles Ahoua. Aliingia kuchukua nafasi ya Awesu Captain Lucho aliyeumia kwenye mchezo huu, lakini ametoka bench, ameingia ndani na kufunga bao zuri. Kabumu imeshaanza, wauaji wa kusini wameshakanyaga karibu sana uwanja wa KMC Mwenge, Dar es Salaam, uwanja wa mjini kabisa huu. Hii ni ligi kuu ya NBC na Meddie Kagere anapambana, weka cross ndani kule, cheza vizuri eo. Shomari Kapombe anaiweka katika nafasi, Dese Mukwala amepoteza nafasi. Steven Desse Mukwala. Jacob Masawe sasa anakimbia kweli kweli, nafasi nzuri. Meddie Kagere, mwamuzi msaidizi nambari 1 anasema ni offside. Rashid Zongo, kile kipara kinatoka jasho jembamba la kazi, kituma na kutolea, unakuwa umetoa jasho na wewe akituma, manaka anakimbia kweli kweli kama wachezaji uwanjani. To be assistant referee sio kazi nyepesi. Meddie Kagere, Bull Striker MK14 kwenye mtego. Inapigwa pasi ndefu sasa kumtafuta Ladack Chasambi. Mali bado iko uwanjani. Shomari Kapombe, show me the way, amecheza pasi ile imenaswa na wanamfuata referee kwamba ilikuwa ni foul ile ya Chasambi. Hawaridhishwi na uamuzi wa referee Hussein Athmani kutoka Katavi, na ametoa kadi ya njano, iko mkononi mwake, bila shaka anaonyeshwa kadi ya njano. Hamisi Alifa alikwenda kucheza mpira ule kwa kichwa Erasto Nyoni, lakini mpira ulikuwa chini kweli kweli. Mwamuzi akasema ilikuwa ni fair challenge, twende. Shomari Kapombe pasi yake ikanaswa na Amadu Amade. Wow, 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 Deborah Fernandez Mavambo anamwekea katika nafasi, amempigia kwa nyuma Steven Desse Mukwala. Na Himana ajaribu kuondosha mpira kama umekatika, Masawe ashindwa control mali na kwenda nje, wanarusha tena Simba. Anafunza namna mpira unavyocheza, tazama alivyoondoka, anakuachia mateso. Watoto wa mjini wanasema, ama watoto wa mtaani, mpe na kofi au mzabe na kibao. Masawe yuko na mali ile, anamwekea sasa Anthony Mlingo, mpira umekwenda nje, ni kona, faida kwa Namungo Football Club. Jashalewa, pasi moja matata kwelikweli, inapenyezwa pasi nyingine sasa, Lionel Christian Ateba. Ateba anamwekea katika nafasi Deborah Fernandez Mapambo, ni disconnector. Deborah Fernandez Mavambo amekuja Tanzania kufundisha namna midfielders wanavyotakiwa kufanya curves. Box to box midfielder Deborah Fernandez Mavambo. Nenda benki yoyote Tanzania, nenda kakope kwenye kausha damu, watakusamehe tu. Inamkuta katika nafasi Deborah Fernandez Mavambo, disconnector, maestro, maestro, midfielder, box to box, anapiga mshale mmoja wa sumu, sumu kali. Wauaji wa kusini wanauawa katika dimba hili la KMC. Tatu, mashine ya kuongea. Ahmed anaambia kiko wapi? Tumechinja tatu. Shomari Kapombe, sweet pass, beautiful pass, inawekwa ndani katika nafasi. Oh, cheza Jonathan Nahimana, mali bado. Jashalewa au ameingia ndani, Jashalewa piga vipass, Hamisi Alifa Nyenya anaondosha. Mechi imemalizika, Simba akiokota alama zote tatu kwa mara ya pili mfululizo katika dimba la KMC Mwenge, Dar es Salaam. Nyota wa mchezo ni Shomari Kapombe, Baba Esther. Bila shaka tuzo hii ataidedicate kwa mwanaye Esther. Mechi nzuri kwa Simba, mechi ngumu sana kwa Namungo. Mwenge, Dar es Salaam. Mimi ni Baraka Mpenja, Mwamba Umalila, fahari ya Itete. Simba 3, Simba 3, wakati Namungo ni 0. Mechi ikiwa imeshaisha, Simba alama 3. Bye bye, tukutane wakati mwingine.